Lakini leo wanakuja wananikunja kisa wamepewa matango poli na viongozi wao wasiojua mpira, wasiojua elimu ya mpira, na ndio maana Simba anafika robo finali zaidi ya mara 7, Yanga kafika mara ngapi? Mwambie Haji Manara anaenda kumtukana nani? Rais wa TFF. Anaenda kumtukana rais wa TFF. Haji Manara ana akili au hana akili? Yule kwanza ndo mzungu asoko ana akili duniani yule.
Ndo mzungu?
Asoko ana akili duniani Haji Manara. Mimi jaziba ya leo siwezi kuiongelea. Bali mimi nachoongelea uasilia wa mpira. Leo mimi nusu nusu ya kukunjwa kupigwa kwa sababu ya mpira. Unaelewa vizuri?
Nani anakwenda kukunja?
Mashabiki wa Yanga nisikize vizuri. Cha kwanza wanakuja wanaipondea ligi, wanakwambia hatuitaki bodi ya ligi. Wewe unataka nini? Wewe mbona ulifanya kosa hatukusemi Yanga hatuitaki? Umeelewa vizuri? Lakini ninachotaka kuambia mashabiki wa Yanga wenye uelewa na wenye D2, nahitaji waelewe mpira ndio ulivyo. Wao waligairisha mechi kama nakumbuka 2021. Mechi imegairishwa saa 1, Simba akapeleka kati amri. Umeelewa vizuri? Yanga kaenda saa 11 na timu wakati mechi ilikuwa saa 1. Leo inakuja mtu anakuja kukwambia tutake bodi ya ligi. Yanga makosa aliyoyafanya kuwapiga viongozi wa Simba na mabodigadi wao. Umeelewa vizuri? Kesi yao haijaongelewa. Zinaongelewa kesi za Simba kutopeleka nini? Kupeleka timu. Mechi ya leo mimi nasifia, hakuna mechi nzuri kama ya leo.
Kwa mechi ya leo ya Yanga Princess na Simba Queens ni mechi mujarabu, umelizika nayo?
Mechi ya leo hakuna mechi nzuri kama ya leo. Wakina mama wanacheza mpira balaa. Cha kwanza Yanga wanacheza vizuri. Yanga Princess. Umeelewa vizuri? Simba Queens nao wanacheza vizuri. Mechi imetoka ni ushindi wa goli 1. Ni matokeo yanayotakiwa. Umeelewa vizuri? Mtu anapofungwa goli 5 au 4, unaweza kusema huyo ni mbovu, lakini goli 1 ni moja ya matokeo. Mpira ukija na matokeo haya matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna sare. Leo tumefungwa Simba, tunafurahi. Tunaenda kujiuliza, lazima wachezaji wetu wakajiulize. Mpaka sasa hivi Yanga wapo nafasi ya 3. Yanga Princess wapo nafasi ya 3 kwenye ligi. Nafasi ya kwanza ipo JKT, nafasi ya pili ipo Simba. Simba mbovu. Mimi ninachotaka niwaambie mashabiki, tuungane, mpira sio ugomvi. Mpira ni ushikamano na upendo, ndio maana ukaambiwa mpira ujenga familia. Leo nakuja hapa MZEE WAUNGO, mashabiki wangu inabidi nicheke nao, lakini leo nakuja wananikunja kisa wamepewa matango poli na viongozi wao wasiojua mpira, wasiojua elimu ya mpira, na ndio maana Simba anafika robo finali zaidi ya mara 7, Yanga kafika mara ngapi?
Bwana, tumeshuhudia baada ya kile ambacho alizungumza rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia. Hivi karibuni siku ya jana Haji Sunday Manara aliweza kuzungumza kwamba anaona kama wanahujumiwa sana Yanga na rais wa shirikisho la mpira wa miguu. Kwa upande wako kama shabiki wa Simba, unadhani kauli ile ina afya kwa mpira wetu wa maendeleo ya soka Tanzania?
Nisikilize vizuri. Manara, kwanza mimi nataka niwaulize swali tu. Kuna mwanachama anapewa mara mbili katika nchi hii. Wewe kama ni shabiki wa Simba, ulikuwa shabiki wa Simba na ulikuwa mwanachama nani? Wa Simba, si ndio? Huwezi kuja kupewa tena wanachama kwenye timu nyingine ambao wapinzani, na sio upinzani. Ukiwa wewe Simba damu damu, huwezi kuhama, labda angeenda kikazi na asingetajwa mwanachama. Lakini leo nimeangalia, nimesikiza kwenye redio fulani wanatangaza Haji Manara ni mwanachama wa Yanga. Anapokuja huyo mwanachama wa Yanga alomtaja alikuwa Simba na alikuwa amewatukana Yanga. Umeelewa vizuri? Unakuja unamwambia Haji Manara anaenda kumtukana nani? Rais wa TFF. Anaenda kumtukana rais wa TFF. Haji Manara ana akili au hana akili? Yule kwanza ndo mzungu asoko ana akili duniani yule.
Ndo mzungu?
Asoko ana akili duniani Haji Manara. Cha kwanza skendo zake kubadilisha wanawake.
Bado unaona
Hiyo ndo kazi yake kubwa, mimi ninachomsifia.
na ndo anaiweza.
Na kuwachukua wake za watu akina Dulla Makabila ndo kazi anayoiweza, lakini sio usemaji. Ahmed Ally semaji la kafu likiongea limetulia. Anakuambia mechi ya leo sio ya ushindani, ni mechi ya burudani. Hii Simba Queens na Yanga Princess sio mechi ya ushindani. Kwa sababu gani? Hii mechi wanaenda kuchezesha nembo ya Simba ndio inaenda kuwakilisha na nembo ya Yanga ndio inaenda kuwakilisha. Lakini mechi ya leo ndio maana imewekwa kiingilio bure. Ingekuwa 10,000 asingekuja mtu. Umeelewa vizuri? Mimi ninachohitaji mashabiki wa Yanga na wa Simba waelewe, bodi hawakukosea, bali haya matukio, mechi zishagairishwa zaidi ya 7. Haya matukio yanatokea. Matokeo yanatokea, tunasababisha sisi viongozi wetu baina ya Simba na Yanga.
Kwa unaona kuna kila sababu sasa bodi ya ligi kuweza kuchukua maamuzi sahihi endapo Simba na Yanga wanakosea. Wasiangalie kubalance.
Mimi ninachopongeza bodi ya ligi, Rais Karia katumia maamuzi magumu. Cha kwanza sheria inakuja, hakuna sheria inayosema timu mwenyeji amruhusu mgeni, sheria hiyo hamna. Kifungu cha 42 na kutajia sasa. Leo anakuja mtu anakuja anaongeaongea haelewi chochote, anakuja timu mwenyeji, timu mgeni lazima aruhusiwe kucheza mazoezi. Wewe umempiga, umemuumiza. Wale wakaangalia wakasemaje? Lazima tu nini? Tutoe hapa haya matatizo. Itakuja mechi haitomalizika, tutaenda kutia taswira mbaya katika ligi ya kwetu. Ndio maana mechi imegairishwa, wana uweledi na wana utimamu, kwa sababu si binadamu tuna uwezo wa kupigana.
Tunaweza tukaumizana, tunakufa pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Historia inakuja mbaya mbovu. Inakuja mbaya. Ndio maana wametumia hekima na utimamu. Rais Karia ni rais pekee. Cha kwanza mpaka sasa hivi tunafika AFCON, timu ya taifa zaidi ya mara tatu ipo yeye. Umeelewa? Simba inafika robo finali, Yanga anafika finali kwa sababu ya Karia. Wewe unakuja kumwambia Karia mbovu. Wewe una akili au una utimamu? Na ndio maana nikasema Sunday Manara ndo mzungu pekee asokuwa na akili anoka Tanzania.